Mudathir Yahya Abbas michezo 26, magoli 9 ambayo amefunga, kadi za njano ni 4, kadi nyekundu hakuna. Miongoni mwa viungo wengine hao ambaye takwimu zake hizo hapo.
Kwa muda Mudathir michezo 26 kufunga magoli 9, kwanza ni improvement kubwa. Mimi sikumbuki lini Mudathir amefunga idadi kubwa lakini assist ndio eneo ambalo anatakiwa improve kidogo.
Idadi ya magoli
Kwa nini improve? Mudathir amekuwa bora sana katika kutembea. Kutembea namaanisha kutembea ndani ya uwanja, kufika katika maeneo ambayo anatakiwa afike kwa wakati.
Afike kwa wakati.
Ni mobile midfielder, yani midfielder ambaye yuko ana mobility kubwa ya uchezaji kuliko midfielder yote pale Yanga ambao wanaye. Sasa na hata yale magoli kama umeona Mudathir amefunga sana cutting, yani mipira ambayo yao anapiga ndani, yeye amekuwa akifunga.
Alikuwa back pass.
Wanasema anajua kujiposition.
Positioning yake ipo katika sehemu sahihi. Sasa na uzuri Mtozi ameleta goli ambalo tunautoa huu mfano goli la KMC ambalo alifunga dhidi ya KMC. Mudathir ni moja kati ya wachezaji ambao wame improve sana this season, na kama kuna tuzo ya wachezaji ambao wamekuwa improved, ukimtoa Yahya Zaidi, ukimtoa Pascal Msindo, basi nafikiri Mudathir yupo katika hiyo nomination ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana. Hii ni mechi ambayo goli lake lilipeleka alama, ilikuwa mechi moja ngumu sana, Ilipeleka alama 3, na ili goli ndo linaonesha sasa mobility ya Mudathir, lakini linaonesha ubora wa Yanga msimu huu.
Sana sana.
Yanga Pacome ukimjumuisha na Yao ambaye anakuja anatoa hiyo assist, Azizi pamoja na Muda, sometimes ana change the way ambavyo wanavyotengeneza box lao, wana change akiwa pamoja na Aucho. Wameonyesha ubora mkubwa sana hasa katika kutengeneza magoli. Unaona the way ambavyo nilikuwa nagusia cut inside, magoli ya kuamua mechi dakika ya 85 dhidi ya Dodoma, dakika ya 88, dakika 86 ya Dodoma, lakini dakika ya 88 dhidi ya Namungo.
Anafunga magoli yake, yes.
Na eneo lingine lile, magoli ni pale pale.
Alafu magoli yanatokea kama maeneo yale yale.
Yes, kwa hiyo ni kazi ambayo mi kwangu namsifu sana mwalimu Gamondi. Katika ile mimi binafsi improvement ya Mudathir namsifu Gamondi. Improvement ya Faisal namsifu sana Bruno Ferri pamoja na Yusuf Dabo. Ni walimu ambao wameibadilisha. Hii ni mechi ambayo ni decisive moment nyingine ambayo anaifanya dakika ya 86. Kwa hiyo ni mtu wa dakika 80, hii dakika 85.
Yaani kuanzia 80 mpaka 90, yes.
Na magoli yote yanaenda kuamua mechi. 1-1 anafunga goli la pili. Bila bila anafunga goli la ushindi pekee. Ni mchezaji ambaye anajua sana positioning yake ni kitu ambacho kinamfanya awe bora sana. Na Gamondi ameona kwamba huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wana wakati mzuri kwenye timu. Lakini bado hajajua yeye eneo gani ambapo anacheza anakuwa bora. Kwa hiyo alichofanya Yeye kama yeye hajajulikana kwa sababu Mudathir alianza kama winga I mean, beki Kiungo wa chini.
yeye kama yeye Mudathir. Beki wa chini wanasema. Kiungo wa chini.
Akacheza namba 8. Anarudishwa namba 10. Lakini sehemu zote hakuwa bora.
Namba 10, ya.
Lakini namba 8 ile ile ambayo anacheza Yanga kapewa tu majukumu kwamba wewe instructions zako itakuwa 1 2 3, Ukae katika haya maeneo uweze kudeliver.
2, 3.
Ni kitu ambacho amefanya vyema na ameisaidia Yanga hata katika ubingwa kwa sababu pale tumeonyesha mechi 3 ambazo yeye kapeleka alama 3 3. Na maana ni pointi 9 ambazo Yanga katengeneza gap dhidi ya watu ambao Yes.
Ina tisa. Ya mpinzani wake wa pili.